Acha tubonge juu ya ligi bana, ligi ya mtaa, tuachane na hizi za foreign eh. Na ligi imeanza last week na imeanza poa sana. First of all, kudos to FKF. Ligi imeanza na plan, games ilikuwa orderly, production pia ilikuwa top notch na siwezi toa marks, ilikuwa poa sana. Good job eh. Tukiingilia ligi yenyewe, I think marketing iko poa, tunaona inaongelewa, wase wanafanya social media pia wanafanya job poa sana, lazima tuwapatie big up yao, hakuna haja ya kudanganya, lakini tuna hope itakuwa sustainable until the last match of the season eh. Isifike mahali ikadwindle bana, sababu marketing ndo kila kitu, ama aje? So marketing inafanyika poa sana na tunabambika, tunaona ligi inakaa poa. Vitu negative ni obviously hii drama ya hizi timu nne haikai poa cause ligi inafaa kuwa united, kila mtu ako pamoja, unaona, lakini kuna hizo issues, I hope zitaresolviwa. Hiyo ndo negative moja. Ya pili, si understand kwa nini hatukucheza ndani ya Kasa, sijaulizia, maybe mtu anaweza nipatia jibu, but hata hapo nje ilikuwa inakaa poa sana. So for me the start imekuwa poa, ni game moja lakini imekuwa very very positive despite the few issues. So hiyo ndo story ya mine. Tuende kwa on the ground. On the ground, Ingwe versus Tusker ndio ilikuwa game ya first. Ingwe aliwachapa 2-1. Opia alifunga hapo hivyo. Pia Kapi Kimura alifunga na Ingwe wameanza on a good roll. Ingwe wamekuwa na pre-season poa sana. A lot of positives about it. Tuna hope zitaendelea. Tumesikia oh, Kapi anataka kuishia. Oh, coaches sijui agents wake wamethreateniwa. Off the field incidences zenye tuna hope hazita affect performance. Obviously ni timu yangu ya mtaa, lakini hizi madrama bana, dan hebu zihandle bana. But FC walichapa Tusker pale hivyo. Ingo Derby, Vihiga walicheza na Homeboys, ilisha 0-0 pale hivyo. Ingo Derby ni Ingo Derby, derby ni derby eh. Hivyo ndo kunaendanga. Bandari walichapa Sofapaka Coast eh. Ni game moja lakini man unajua Sofapaka wamejipanga. So Bandari kupata hiyo win ilikuwa kitu big sana. Na siwezi toa Bandari juu Bandari home wanakuanga strong sana. Wacha tuone venye itakuwa. Alafu KCB pia walichapa Posta Rangers 3-0. KCB Ziko si mchezo, mi namjua. So Ziko namjua na maybe target yake ni kushinda hii league. Amekuwa na experience, ameishinda na Gor ka assistant. So saizi ako pale kwa helm and he knows what it takes to win. So siwezi stuka mazee KCB wakianza na form hivyo. City Stars wamepromotiwa, wamecome through, wamechapa Nzoia 2-0. Kumbuka City Stars walicheza last season pale NSL kama champions, kama watu wanajua kitu wanafanya, na ndo hao wamekam wanaonyesha wanajua kitu wanafanya. Obviously wako na sponsor, obviously ni team imegel, obviously ni vijana waligrow kiumoja last season. So this season mazee siwezi stuka, wanacheza hii ball na wanaijua, na gelling yao ya last year itawasaidia sana. So hiyo ni game ingine pia ilinibamba sana during the weekend. Western Stima Bidco 0-0. Coaches wa Bidco najua ni mseko wangu pale hivyo Anto Ahulia. So Anto hakuenda game, sijui kwa nini, but walitoka 0-0. Wamepromotiwa pia, wamebuy pia. So wacha tuone venye watacheza. Alafu shoka kwangu ilikuwa Sharks walilima pale Wazito 4-0. Ai, 4-0. Hiyo ilikuwa unexpected. Kusema kweli, but again ndo hali ya ball. Either mkikaa mko overconfident mtachapwa, mkikaa underconfident mtachapwa, mkikaa psychologically not prepared mtachapwa, mkikaa psychologically over prepared mtachapwa. Lazima msome game mkishaingia, na msipoisoma outcome huonekana. So nilikuwa shocked sana venye Wazito walichapwa hizo bao 4 na Sharks. But ndo hivyo. Game moja, game moja, tusiongee sana. So acha tuone venye the next game zitacheza. Obviously Kogalo walikuwa wameenda kucheza na APR, niliwatch hiyo game APR TV. Wana gel, hawajaingiana kabisa tena, walikuwa na Pamzo Touchline, hawako na coach wao. But Gor wanajua kitu wanataka. Hata venye walicheza, walishindwa na own goal ndio, lakini wanajua kitu wanataka. So siko surprised walitoka 2-1 na tu hope wata turn around hiyo game hii weekend. Ulinzi na Mathare pia wamecheza. Mathare wamepata sponsor mpya hii wiki, so wacha tuone venye itakuwa. Tu hope watacheza eventually, sababu hii ball ita grow tu kama si wote tuko united. Ama players wabambike, ma clubs ibambike, federation ibambike, mafans wabambike, ball ya Kenya ita grow. Hivyo tu ndo tutapeleka hii ball mbele, lakini kama kuna divisions itakuwa ni hard, itakuwa ni hard. So lazima si wote tu come together kubuild ball ya Kenya. But so far ligi imeanza so good. Wacha tu hope all the 18 teams zitacheza kwa hii ligi, na mi na hope itakuwa season kali. AnalystwaMtaa Jafo nime sign off baada.